Habari gani, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Zobo Ripoti, habari za kitaa. Hapa tupo na machizi wawili kama unavyoona hivi. Tutaenda kupiga nao stori mbili tatu hivi. Kama watavyojitambulisha basi tutajua namna gani tunaenda nao tuishi nao kitaani hapa. Ase, mambo vipi?
Ah, poa sana mchizi.
Unaitwa nani?
Majina anaitwa Zagobo.
Huyu kwa jina anaitwa Zagobo, ni mkazi wa haya maeneo. Basi ni kati ya vijana ambao basi wameathirika na mambo ya wida nini. Tutaenda kupata stori zao. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Chimba viazi.
Wewe ni mchimba viazi. Basi kuna watu wengi wanachimba madini, wanachimba alimasi mbalimbali, lakini wewe unachimba viazi. Basi wewe mchimba viazi, unaishi wapi?
Naishi kwa mtaa wa juu.
Mtaa wa juu. Huko na huyu blaza wako?
Ndio.
Huyu ni blaza wako kabisa.
Ndio.
Mbona blaza wako anaonekana kuwa kama vile ni mtu aliyeathirika sana na mambo ya vilevi, nini, sigara, bangi, kulikoni?
Alichanganywa na mwanamke.
Ase blaza, pole sana. Nasikia ndugu yako amesema ulichanganywa na mwanamke, ni kweli?
Asante sana, ukiongea mwanamke unanikumbusha mbali sana. Ushasikiza wimbo wa Dupana, wala wimbo la Kontrawa na Tundamani. Eh,
Au alikuwa ni Zuena huyo?
hapana, sema kweli huyo mpenzi nilimpata kabla Zuena mmoja hajatoa ule mziki. Sema kweli huyo mpenzi huyo. Yaani hata ingekuwa DC sema kweli nitalia. Se,
Basi huyu alikuwa na mpenzi wake alikuwa anaitwa Zuena. Kwa sababu paka alimwambia Mondi basi amwandikie kile kichupa cha Zuena. Manake Mondi alipata ushauri kutoka kwa huyu jamaa amwandikie kuhusu mpenzi wake anaitwa Zuena, na kama ulivyosikia huu wimbo wa Zuena unamfikia huyu brother hapa. Wewe mchimba viazi, si ndio?
Ndio.
Hapa mtaani wewe unasifika kwa jina gani?
Mchimba viazi, nachimbia watu viazi.
Wewe unachimbia watu viazi. Unafanya kazi moja na huyu?
Hapana.
Wewe uko peke yako unachimba viazi.
Ndio.
Okay. Wewe unafanya kazi gani hapa brother?
mimi ni mtu wa madili, kama ukiniita hapa. Sasa shehe wangu vipi nichimbie mayoba nivo kamanda vipi? Hebu nichimbie shimo la taka pale. Kamanda kama hilo la kuchimbia pale mwisho wa siku choni changu na nichana changu naingia kwa mama Gele pale nichana sipa 200 na kahawa na vitu kama hivi hapa navyopigilia shehe wangu.
Sawa kabisa. Hata Harmonize anatafuta watu wafanya kazi. Vipi dili likitiki kwa Harmonize unaweza kwenda?
Ah, Harmonize simpeni bonge naambia Alikiba shehe wangu.
Au mjui Harmonize?
Harmonize namjua sasa pale chini.
Pale chini.
Eh.
Ni jirani yako?
Hamna, naishi pale chini yule jamaa wangu napiga naye madili. Mimi sasa simjui. Sasa umjui. Harmonize anaishi pale chini. Pale chini ndo na geto lake shehe wangu. Ningekupeleka sema tu ila niko chakali.
Sawa kabisa. Wewe unamjua Harmonize?
Hapana, simjui.
Diamond Platnumz?
Simjui.
Hebu niambie wimbo mmoja wa Diamond Platnumz.
Katika kamata.
Katika Kamata ni wimbo wake wa Diamond na umesema umjui. Wewe kweli ni chizi. Kitu kingine ambacho basi ningependa nijue kwa hawa machizi basi wana mahusiano yote na wana wapenzi, na kama wana wapenzi waliwapataje basi kulingana na uchizi wao. Wewe una mpenzi?
Ah, sema kweli mimi mpenzi nilikuwa naye ila sasa hivi sina.
Hauna.
Ndio.
Wewe una mpenzi?
Sina.
Hauna.
Ndio.
Okay. Wamesema hawana wapenzi kwa sababu wote wale ni vichaa ambao hawawezi kupata mapenzi. Sasa tutakuwa nao hapa katika chaneli ya Zoba ripoti kwa kitaa za machizi. Ulikuwa nasi mtangazaji wako kabisa Zobo kutoka hapa katika Zobo Comedian. Basi usisahau kusubscribe na kulike channel yetu. Wakati mwingine inshallah.